Kabla jogoo hajawika nimenasa jamani, naumbuka mwenzenu, naona aibu, naona aibu jamani, naumbuka, nimenasa. Nilikuwa kwenye safari zangu nimeishiwa mafuta. Mama, mama, naumbuka jamani, uchawi unanishinda, wanga unanishinda, huu juso limenishuka shuu. Mama, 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 mama.
Umechezewa
Hii. Mama, jamani, msaada.
na utakatikiwa uno.
Chefu chogoka mwiko, nisaidieni.
Anataka asaidi. We Mwakatobe, umetokea wapi?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? We chizi unaniuliza hivyo kama nani? Chizi tu wewe. Mimi nimetokea utotoni naelekea ukubwani, kwa nini nakuhusu nini? Acha watu wanisaidie, nisaidieni jamani. Mimi nilikuwa kwenye safari zangu, nimepiga misele, nimepiga nolinda, nimepiga nolinda, nimepiga nolinda, ghafla nikaishiwa wese, wese limekata. Mimi mafuta yangu damu, nimeishiwa wese. Sasa kuangalia najikuta niko hapa, sielewi, sijui niko wapi hapa.
Takuwa sikugandui, eleza ukweli.
Jamani, kweli makini na chizi huyu, nimenasa, sina nguvu, asija kanipelekea moto, naogopa.
Kelele hiyo kauli siitaki tena. Mimi siwezi kukupelekea moto wewe.
Nini?
Nataka nikuonyeshe. Sasa mimi ndio chizi kichizi. Kama ulikuwa unijui, mimi ndio moto wa kuotea karibu, ukiuotea mbali utababuka. Hebu niambie umetoka wapi?
Mimi nilikuwa kwenye safari zangu, nimepiga piga misele, nimepiga piga misele, nimepiga nolinda, nimepiga nolinda. Ghafla kumbe mafuta yameniishia, wese limekata. Nimetoka zangu Kigoma, nimezunguka, nikaenda zangu Dodoma, nimeenda Dodoma nikapiga misele, nimeenda pale mpaka Ikulu nikapiga raundi, nimetokea Arusha. Sasa najikuta nimenasa hapa, sielewi, sijui niko wapi, nimenasa mwenzenu. Jamani, nisaidieni, kweni makini na uchizi jamani. Mama we bwege nini? Acha makijinga wewe.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, na ukiingia anga yangu hautoki salama. Jitambe unavyoweza kujitamba. Sasa hii nyumba ndio itakuwa nyumba yako siku ukileta jeuri na kudumbukiza humu.
We.
Nitakuweka humu.
Ah. Nyumba gani?
Aha. Na tena nitakuwa sikugandui ukileta dharau.
Ah, we naijua hiyo, we kuweza. Ah, we kuweza. Hii kanipiga konzi la chogo. Wewe bwege unanisaidia unanipa adhabu?
Amka.
Eh?
Nenda.
Kweli. Kweli. Umenigandua. Kweli. Hii bwana hii. Hapa sikaribia na nyumbani hapa. Wewe bwege hujanigandua wewe, nimejigandua mwenyewe. Hapa karibia na nyumbani utawala, amani tu. Nenda huko, chizi anaweza kumgandua mtu, we chizi tu. Na uniwezi kwa lolote. Labda tu nikwambie, machizi wote hapa duniani unaona mimi ndo basha wao, bwege wewe. Untishi.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Bwana, kuna dada mmoja hapa anakujaga na jamaa mmoja kipofu, si unampata?
Ah, ni yule dada mmoja mwenye shape shape. Namfahamu.
Nampata vizuri.
Ni taji yangu kubwa sana. Nakujaga mara kwa mara hapa.
Ah, kuja mara kwa mara eh?
Naam.
Sasa yule dada atapokuja hapa, wewe mkabidhi chochote.
Mm. Mm.
Wewe mgaie.
Ah.
Wewe mgaie.
Kwa hiyo yaani unamlipia chochote anachokuja nimhudumie.
Ila aleta mawasiliano akija utamgaia.
Ah, hamna shida, hamna shida. Ah, kwa hiyo nikija nimpe tu namba au na. Ah, basi poa.
Hapo.
Aya, naingia dukani, itabidi usimame hapa hapa.
Ah, hapa. Ah, taji yangu.
Eh.
Karibu sana.
Asante. Vipi?
Vipi bro?
Safi, habari vipi?
Safi safi.
Haya.
Sasa naomba unipatie vitu kama unavyonipatiaga.
Ah, vile vile.
Hey, mjomba.
Mjomba.
Ndio.
Mjomba wangu alikuwa mzima kabisa. Basi tu watu sijui nini.
Ah, bosi wangu, huu hapa mzigo wako eh?
Ah, sawa basi bili nilipie.
Usilipe. Mbona umeshalipiwa?
Nimelipiwa?
Eh, tayari ushalipiwa.
Nani alionilipia?
Kuna kijana mmepishana naye sasa hivi hapa.
Nani huyu anamlipia mke wangu?
Ah, bro, mimi mwenyewe simfahamu lakini ameacha namba zake za simu hapa, nimeshampatia.
Sasa ananilipiaje mtu wakati simjui?
Ah, dada yangu, mimi mwenyewe simfahamu lakini ameacha namba zake za simu hapa.
Em, nipatie.
Naweza nikaku
We Safina, kwa nini upo hapa na wakati wenzako wapo darasani?
Mwalimu, nilikuwa najisikia vibaya ndio nimekuja kunawa hapa.
Kimbia darasani.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa, kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, mchana mweusi,
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini umeniita sehemu kama hii?
Mimi naitwa Abbas James. Nina rafiki yangu, swaiba yangu, ndugu yangu, bosi wangu aitwa Zumba Vevo. Baba yake ni mtu mashuhuri sana hapa Tanzania. Kama ulishawahi kusikia jina la Vevo, na imani utakuwa unalisikia vizuri. Yaani jina la Vevo huwa lipo kwenye hadhi ya utajiri. Sasa tusifike mbali. Mimi jamaa yangu ametokea kukupenda. Yaani anakuhitaji kutoka moyoni. Anakukubali. Yuko tayari kufa kwa sababu ya mapenzi yako. Yaani yuko tayari jambo lote baya ambalo linatakiwa likukute wewe, yeye kakaa mbele yako, kawa ngao. Mimi aliniahidi nikikupeleka wewe napata milioni 50. Milioni 50. Je, wewe mlengwa nikikupeleka utapata shilingi ngapi? Ili ni dili, hii ni biashara ya fedha. Yaani wewe sasa unaenda kuishi maisha mazuri, unaenda kuwa tajiri, unakaa kwenye kiyoyozi, unaendesha gari kali. Sio tena maskini. Yaani kama kuna siku ulishawahi kuota Kwa umelala maskini umeamka tajiri. Sasa ndoto imekamilika. Wewe ni tajiri Shu.
Hivi una akili timamu kweli? Hivi unavyoniangalia, thamani yangu inafanana na milioni 50? Nisikilize nikwambie, sio kila mwanamke mzuri anaendeshwa na pesa. Mapenzi huwa yanakuja automatically. Pesa zinatafutwa na ninaweza kuzitafuta. Muda mwingine usiongee upumbavu wako mbele yangu.
Shu, nisikilize. Hebu nisikilize. Shu, hebu kaa chini. Kaa chini.
Niache tena, sikiliza nikwambie, siku nyingine usije ukaniita sehemu kama hii na kuniambia upumbavu wako. Sitaki uongelee vibaya mwanaume wangu, ndio niliompenda na nimemchagua. Usinieleze kuhusu pesa.
Shu.
Niache.
Nisikilize Shu.
Kilio.
Yaani nilikuwa nimewamisi kweli kweli, kila nikaa nyumbani nawakumbuka. Jamani, nikasema hata ngoja nije niwasalimie. Mnaendeleaje wanangu? Mko vizuri? Baridi barafu.
Baba, karibu sana. Karibu sana na sisi tunashukuru tuko salama. Na niseme baba, samahani sana kwa yale ambayo yaliwahi kutokea, lakini mimi naomba unisamehe, mimi ni mtoto wako, ila yote kwa yote tumefurahi kuja kutusalimia baba yetu. Karibu.
Nafurahi. Nafurahi kama mnaendelea vizuri. Sawa baba, nafurahi na enjoy kweli kweli. Jamani. Moyo unadunda, nikiwakumbuka jamani, moyo unadunda, unadunda hapa na uziba. Mara unadunda kwenye makalio na uziba. Moyo unadunda hadi kwenye kidole gumba na uziba, unarudi kwenye sehemu yake. Nikasema kuna wanangu, kwani tena kuwasalimia wanangu? Na waungwana usalimiana. Waungwana usalimia. Haya, huyu mwenzenu yuko wapi mwingine?
Ba mkubwa Neila ameenda shule. Kwa sababu mimi leo nilikuwa najisikia vibaya, yeye kaenda shule, mimi nimeamua nibaki hapa na kaka na mdogo wangu.
Jamani, mtampa salamu zangu, sawa eh? Mtampa salamu zangu, mimi nimefurahi kweli kuwaona. Waungwana usalimiana. Sawa, tena waungwana usalimiana kwa kupeana mkono. Nipe mkono baba. Unaendeleaje? Uko vizuri baba? Baridi barafu. Sawa baba, uko vizuri? Nafurahi kusikia uko vizuri. Nafurahi. Haya, na wewe mama unaendeleaje? Unaendelea vizuri eh? Haya, uko vizuri? Family life. Family life mama. Marhaba. Na wewe mama.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.